Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai nyote mwazima wa afya, mnaendelea vizuri na majukumu yenu ya kila siku. Mazungumzo ya weekend, nimekuja tuzungumze weekend. Unajua ukikaa weekend unakutana na vitu, kwa hiyo unashare na wenzako kidogo kwa vile unavyokutana navyo. Kwa hiyo haya ni mazungumzo ambayo nimeyaleta kwenu, tuzungumze weekend hii, nini kimetokea, nini kinajiri. Ninazungumza Mashariki ya Kati, bado nitabaki Mashariki ya Kati. Mnakumbuka kuwa nilishawaambia kuwa mazungumzo yangu asilimia 80 na wewe yatabaki Mashariki ya Kati. Ni asilimia 20 tu ya mazungumzo yangu ambayo nitayatoa nje ya Mashariki ya Kati, na pale itapobidi, pale kuna tukio kubwa ambayo inabidi nilizungumze, nitahama kidogo kwenda upande wa pili ili nikupashe, lakini mara zote nitakuwa nikikupasha taarifa za Mashariki ya Kati kwa wingi. Nitazungumza mambo mawili ambayo yote ni ndani ya Israeli, ambayo yote yanahusu Israeli. Nitazungumza na wewe kukueleza kwanza kifo cha Zvi Kogan. Umeona taarifa zinasambaa kuwa kuna askari mmoja wa IDF ambaye ni mwanachama wa Chabad ameuawa kule Dubai au kule Imarati. Sasa taarifa zimekuwa nyingi na nini kilitokea, lakini nitarudi kukuambia kuwa vita ya madaraka ndani ya Israeli, Netanyahu katoa tamko jana akiwaita wapinzani wake kuwa wachawi wa nafasi yake ya waziri mkuu inavyoendelea. Tuanze na hili la Imarati la Zvi Kogan. Taarifa ambazo ziliripotiwa awali jana zilionyesha kwanza kutekwa nyara kwa huyo ambaye amewahi kuwa askari wa Israel IDF na amehudumu IDF, lakini baada ya kumaliza kandarasi yake ile ya kuhudumu, unajua sheria inawataka kuhudumu miezi 36. Sasa yeye alipohudumu, alivyomaliza akaondoka zake, hakubaki pale, akahamia wapi? Imarati. Lakini mchanganyiko umekuwa wa hili tukio au mchanganyo wa hili tukio na limezidi kuwakera au limezidi kuvuruga watu kwa sababu jinsi anavyotambulika au jinsi alivyotambulishwa. Mfano, Israel imeshutumu Imarati kuwa kuna uzembe ulifanyika dhidi yake, lakini Imarati wanachodai kuwa Zvi ndani ya Imarati hakuwa Muisraeli, licha kuwa alikuwa anaongoza taasisi moja ya Kiyahudi ambayo ni Chabad. Chabad ni taasisi ambayo ina matawi karibu dunia nzima, au unaweza kusema nchi nyingi zenye ushirikiano na Magharibi. Kiasili hii Chabad ilianzishwa kule Urusi miaka ya 1775. Taasisi ambayo inasimamia Wayahudi walio nje ya mipaka. Sasa yeye pia ni mwanachama ambayo taasisi ina wanachama kati ya 90,000 mpaka 95,000 ambayo iliasisiwa Urusi, lakini makao yake makuu hivi sasa ni Marekani. Hii ni taasisi ya Kiyahudi. Yeye anahudumu kama rabi. Rabi ni kama vile shekhe. Sasa yeye ndio anakuwa pale, au mchungaji au askofu, vyovyote vile ni kiongozi wa kidini wa Kiyahudi. Kwa hiyo alikuwa akihudumu kwenye nafasi kama rabi. Sasa maombi yake ya ukaaji wa pale Imarati hayakwenda kwa pasipoti ya Israeli, yalikwenda kwa pasipoti ya Moldova. Ana uraia wa nchi mbili, Moldova na Israeli, kama walivyo wengine. Zaidi ya asilimia 90 ya wale wote unaowaona ni Waisraeli wa sasa wana dual citizen. Wengi wamechanganya uraia wa Marekani, Ufaransa, uraia wa Ulaya, hasa Ulaya Mashariki. Sasa huyu amezaliwa Moldova, lakini alikuwa akiishi upande wa pili wa Israeli. So iko hivyo. Sasa Imarati, toka taarifa za kupotea kwake ambazo ikawa inashutumiwa sana Imarati kuwa ilifanya uzembe kwa sababu kuna kupotea taarifa, mbona hazikutolewa, mbona Israeli haikupewa taarifa. Imarati ilivyokuja kutoa taarifa ikasema kuwa tulikuwa tukiwasiliana na ubalozi wa Moldova kwa sababu huyu hapa ndani ya Imarati sio Mwisraeli, ni Moldova, lakini Israeli wao wanadai ni raia wao. Alafu wakatoa shutuma kuwa kupotea kwake au mauaji yake yalivyokuja kuthibitishwa kuwa ni unyanyasaji au nasema vile ubaguzi dhidi ya Uyahudi, tabia ambayo imekuwa ikizungumzwa sana, antisemitic, ambayo kuwa inazungumzwa kwa kiwango kikubwa kuwa ubaguzi dhidi ya Uyahudi, hiyo imekuja kama hivyo. Lakini rudi kwenye taarifa ya iliyotoka awali baada ya tangazo la kutekwa. Taarifa za Mossad au taarifa za ndani ya vyombo vya ndani vya Israel vilisema kuwa alitekwa na mawakala wa Iran ambao walimsafirisha mpaka Uturuki. Ndio maana kuna wakati nawaambia kuwa kila taarifa inapotoka jaribu kuichunguza, halafu sio taarifa kila taarifa utake kuiamini. Jichunguze, jipe muda, halafu usihukumu kwa vyovyote vile, ichunguze ndani. Sasa fikiria kuwa kama Imarati wasingetoa sasa hivi kusema kuwa tumeupata mwili wake, taarifa ingebaki kuwa alitekwa na watu wa Irani akapelekwa Uturuki. Ndio taarifa ilivyosoma kuwa alichukuliwa na mawakala akasafirishwa mpaka Uturuki.
Lakini imeonekana mwili wake umepatikana ndani ya ardhi ya Imarati kuwa hakutoka wala hakuwa. Kwa hiyo kuna taarifa zinapikwa na zinatengenezwa na zinaprintiwa zinawekwa kwenye media, halafu unaweza ukaiamini kweli hii taarifa. Maanake vyovyote vilivyokuwa, taarifa ingekuja kinyume, ingekuwa hajapatikana, tungekuwa tunaamini sasa hivi Irani wamemteka askari wa Israel, wamempeleka Uturuki, ndio ingekuwa hivyo. Sasa nani kamuua? Tukio limekuwaje? Haijulikani. Imarati, Israel wanasaidiana hivi sasa kufanya uchunguzi kugundua kuwa ilikuwaje, ameuawa kwa njia gani. Licha kuwa Imarati wanakanusha kuwa kile kuwa sisi kuna uzembe ulitokea, anasema hakuna uzembe wote ulitokea, sisi tulifuatilia taratibu zake toka familia yake ilivyotoa taarifa kuwa haonekani, amepotea. Tuliendelea kufuatilia na tulikuwa tukiwapa taarifa ubalozi wa nchi yake ambao ni Moldova. Israeli wanalalamika, kwa nini mlikuwa mtupi taarifa? Anaambia tutawapa taarifa vipi wakati huyu sio Muisraeli? Kwa mujibu wa pale, kwa mujibu wa maombi yake ya residency ambayo alikuwa akikalia pale Imarati, kuwa anaonekana alikuwa ni raia wa Moldova, sio raia wa Israeli. Hili ndio limekaa hivyo upande wake. Turudi ndani ya Israeli. Wiki iliyo jana niliwaambia kuhusu vita ya madaraka ndani ya Israeli na vita vya Netanyahu. Sasa niliwaambia kuwa kuna mpango maalum kabisa unaandaliwa kumng'oa Netanyahu kabla ya Trump kuingia madarakani. Sasa niliwatajia kuhusu washirika wake wa karibu ambao wamekuwa wakishikiliwa na vyombo vya ndani vya usalama, hasa kwa uvujaji wa taarifa na vitu kama hivyo. Jana katoa povu dakika 9, katoa video dakika 9 akishutumu. Sasa hapa ndio mnarudi kuwa kuna mgawiko mkubwa sana wa serikali ya Israeli. Kuna mpasuko, naweza kusema kuna mpasuko mkubwa wa ndani. Wiki jana niliwaambia kuwa mwanasheria mkuu wa Israeli Miara aliwasilisha kwa Netanyahu kumwambia kuwa amfute kazi waziri wa usalama wa taifa, lakini jambo hilo lilivuka mstari, sio tu kwa lilishia pale. Taasisi binafsi za ndani ya Israeli na angels za Israeli ziliitisha petition maalum, zikatia saini, na baada ya kutia ile saini wakachukua lile ombi lao wakalipeleka kwenye mahakama kuu ya Israeli kuitaka mahakama kuu imwagize Netanyahu amfute kazi waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir. Chukua sasa aliyoyajibu Netanyahu jana, halafu niambie kama hili agizo likitoka kwenye mahakama kuu nini kinatokea? Kwa sababu Netanyahu anasema kuwa mashambulizi dhidi ya wafuasi wake wa karibu, amemtaja Eli Feldstein. Eli mpaka sasa hivi anashikiliwa. Alikuwa akifanya kazi na Netanyahu, ofisi ya Netanyahu. Awali Netanyahu alisema kuwa zile dokumenti zilizopotea au zilizovujishwa hazikuwahi kufika kwake wala alikuwa hazijui, alizikana. Sasa jana kwenye utetezi wake anasema kuwa ni kweli kuwa hazikuwa zimefika kwake, lakini kulikuwa kuna taarifa zinaonyesha kuwa kuna nyaraka za siri ambazo zilikuwa zinaishia IDF na yeye hazipati, alafu analaumiwa yeye. Inaonekana kama vile kuwa Eli alikuwa ameenda kuhakikisha anazichukua anazifikisha kwa Netanyahu, kaleta utetezi mpya huo ambao awali alikana kabisa, mimi sihusiki lolote. Lakini nyaraka zilizovuja zikaenda zikachapishwa kwenye magazeti ya nje ambazo wanasema zilihatarisha baadhi ya vitu. Yeye anazungumzaje? Anasema kuwa hajui lolote Netanyahu. Sasa kingine alichokisema Netanyahu ambacho sasa kinaweza kuleta mgongano kuwa anasema Eli Feldstein ambaye hivi sasa mamlaka ndio zinamshikilia pamoja na Braverman, watu wake wa karibu sana Netanyahu, kuwa anamtaja Eli kuwa ni mtu mtakatifu, mtukufu, yani kuwa huyu ametoka kwenye Tora, yani ametoka kwenye hudumu Tora akaja kuhudumu, kwa hiyo ni mzalendo wa nchi. Kwa hiyo kinachofanyika hivi sasa ni watu wenye upinzani na yeye kumlenga yeye moja kwa moja kupitia wafuasi wake wa karibu. Maana yake nini? Anapingana na mamlaka za ndani za nchi kuwa wafuasi wake wana hatia. Sasa kila kinachoendelea hivi sasa ndani kuwa kinachukuliwa kuwa ni target ya kumshambulia yeye kisiasa. Sasa chukua maamuzi yanayokwenda kuwa kama mahakama kuu itachukua wazo la mwanasheria mkuu ambaye tayari ameliwasilisha pia naye kwenye mahakama kuu, mahakama kuu itachukua wazo la raia waliopendekeza kuwa Netanyahu amfute kazi waziri wa usalama wa taifa, na Netanyahu akagoma kutekeleza hilo. Nini kitatokea? Maanake unaweza kuona pendekezo jipya likapelekwa kwenye mahakama kuu, mahakama kuu ikimwagiza rais atengue nafasi ya waziri mkuu, au wanasheria gani ambayo italazimisha sasa kumtengua pia na waziri mkuu aondoke kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kilichopo ndani ya Israeli ni kuna vita kubwa sana ya madaraka, vita kubwa sana ya kuhakikisha Netanyahu anaondoka, na vita kubwa sana ya Netanyahu kuhakikisha kuwa anabaki. Kwa hiyo wale washukiwa wote ambao wako upande wa Netanyahu wanahusishwa na kesi nyingi za ndani. Netanyahu tayari kaisha wakiingia kifua. Sasa tusubiri kuwa mahakama itakuja kupingana na kiongozi wa nchi au mahakama itakuja kuongea nini, na kama mahakama itatoa agizo alafu kiongozi wa nchi hatotekeleza lile agizo, nini kitatokea? Manake hapo sasa ndio vita ilivyokolea. Sasa wale wachuki, wale wenye comment za udini, mdini, niambieni hapa mna comment wapi kuwa udini umegea wapi? Hii ni vita Wayahudi.
Hii ni vita ya Wayahudi wao. Mimi nakueleza kuwa Wayahudi wapo kwenye mparurano wao kwa wao. Sasa wewe ni juu yako kuona kuwa unatakiwa kuwa kwenye upande upi. Netanyahu anatetea nafasi yake kwa nguvu zote kuhakikisha haiwezekani. Netanyahu hawezi kumfuta kazi Itamar Ben-Gvir ambaye ni waziri wa usalama wa taifa, kwa sababu anafahamu kuwa kitendo cha kumfuta tu kazi huyu na serikali yangu imedondoka, na sasa nina warrant ya mahakama ya ICC, sina backup ya kunikingia popote pale. Lakini katika hili nilikuwa nikimsikia mkuu wa zamani wa Shin Bet Cohen akimshutumu Netanyahu kwenye hili, anasema kuwa huyu ndio anahatarisha usalama wa nchi, kwa sababu hata wakati taarifa za uchunguzi unaanza kufanyika wa uvujaji wa taarifa aliridhia zifanyike, lakini taarifa zile hazikuwa zimemlenga mtu yoyote isipokuwa uchunguzi ndio ulikuja kuwakamata washirika wa Netanyahu akiwemo Eli Feldstein pamoja na Braverman, kuwa hata wenyewe wakati wanaanzisha uchunguzi walikuwa hawajui. Lakini akawa Cohen anasema kuwa mtumishi kama mkuu wa Shin Bet Ronen Bar kuwa Netanyahu ni bosi wake, alafu unamshutumu mkuu wa shirika ambalo linasimamia usalama wa ndani na lina wafanyakazi ambao wako chini yake, tayari unamshutumu kwa ukiukwaji wa maadili. Anasema hii ina maana gani? Maanake inachotokea kuwa labda we mfute kazi moja kwa moja, lakini ukimfuta kazi moja kwa moja ni yale yale ambayo Itamar Ben-Gvir anamwambia mfute kazi mwanasheria mkuu wa serikali Miara. Sasa mnarudi kwenye lile neno langu niliwaambia kuwa Netanyahu anawinda vichwa vitatu ambavyo ni ataondoka navyo, ima abaki yeye, ima waondoke. Mwanasheria mkuu wa serikali Miara anamuinda mkuu wa majeshi Herzi Halevi kwa sababu amekuwa ni mpinzani wake na yeye kwenye hili, lakini sasa hivi anamtafuta Ron Bar, mkuu wa Shin Bet ambaye pia na yeye ameshaingia kwenye mfumo kuwa hawa wote wanaonekana wako against, yani hawa wote wanaonekana wako kinyume cha Netanyahu. Kwa hiyo vita ya ndani kama unaitamani izidi, basi wewe endelea kuchoma ubani. Kama huitamani izidi, basi endelea kupiga dua zako uone hili liishe. Lakini kilichopo ndani ya Israel ni fukuto kubwa sana, linawaka na moto unawaka vibaya sana, hakuna maelewano yoyote yaliyopo ndani. Yes, hizi ni stories za weekend. Asanteni. Bye bye. Usisahau kusubscribe.